Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jina naitwa Alice Kaponda, ni kaimu afisa ardhi wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Madiwani wilaya ya Ileje, naomba kutoa mapendekezo ya eneo la kujenga ofisi za halmashauri kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya wilaya ya Ileje imepokea kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za halmashauri. Baada ya mapokezi ya fedha hizo, taarifa ilitolewa katika kikao cha kamati ya fedha na mipango cha tarehe 22 mwezi wa 12 2023. Baada ya majadiliano katika kikao hicho, kamati iliagiza timu ya management kukaa na kupendekeza eneo la kujenga ofisi ikieleza sababu zitakazopelekea kujenga eneo hilo. Mapendekezo ya management kuhusu eneo la kujenga ofisi za halmashauri. 1. Timu ya management kwa pamoja walijadili kwa kina na kupendekeza kuwa ofisi za halmashauri zijengwe kwenye eneo lililotumika kuomba fedha za ujenzi ambalo lipo kitongoji cha Ipapa, kijiji cha Isongole. 2. Eneo hilo limepimwa, inajulikana kwa kiwanja namba 23 Kitalu A Isongole. Lina ukubwa wa ekari 9.5 sawa na vigezo vya mipango miji pamoja na mahitaji ya ofisi za halmashauri. 3. Management inapendekeza eneo hilo kwa lengo la kupanua mji na kuharakisha maendeleo. Pia karibu na eneo hilo lililopendekezwa yamepimwa maeneo mengine kwa ajili ya taasisi zingine za serikali na zisizo za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante, tunashukuru. Wajumbe, taarifa inapokelewa.
Zijengwe hapa ambapo ni makao makuu ya wilaya, na hapa pana ofisi za taasisi mbalimbali. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, tumeunga hoja ya Mheshimiwa Samuel Kibona.
Ndio.
Kuna hali ya tofauti
Hakuna.
kwamba mkurugenzi mtendaji, cha kwanza sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa anatuletea fedha nyingi sana katika halmashauri yetu yenye kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya elimu, miradi ya afya, miundombinu. Kwa kweli tunampongezeni sana sana sana. Na hii halmashauri imeanzishwa mwaka 1975. Ni halmashauri kongwe, lakini ambayo ilikuwa imekosa pia miundombinu ya ofisi, boma la halmashauri. Kwa sisi kutuletea bilioni 1 tunatoa pongezi nyingi sana. Lakini pia ili tusije tukawachanganya wananchi ama tukauchanganya umma kwamba popote ukiulizwa swali makao makuu ya wilaya ya Ileje yapo wapi, kila mtu anajua ni Itumba. Hii haipingiki. Na kama ni Itumba, na pia hatujapata kesi ya aina yoyote ambayo pengine ina tatizo juu ya kuendelea kuwepo za ofisi za halmashauri ya wilaya ya Ileje kwenye eneo ambalo ndio chimbuko la mji wa wilaya ya Ileje. Kwa hiyo na mimi naungana na madiwani. Sasa tunachotaka kusema kwako ni kwamba kwa sababu sisi kama baraza la madiwani na sisi ndio wasemaji wa mwisho, tumepokea hili, tumepongeza, tuombe taratibu za ujenzi zianze. Na kwenye hili niwahakikishie hakuna shida wala hakuna mgongano. Maeneo mengine ukisikia wanasema sijui labda walikuwa wanavutana hela zikapotea ama zikaenda eneo lingine. Ni pale ambapo madiwani tungeweza kugawanyika, wengine wakasema upande huu, wengine wakasema upande huu, hapo ndio kunakuwa na shida. Kwa sisi maamuzi yetu ni moja, hakuna diwani anayesema jengo la ofisi za halmashauri lijengwe nje ya Itumba. Na kwa mazingira hayo mimi najua kwenye hili hakuna shida, hakuna mvutano. Ni swala sasa kwako kuanza taratibu za ujenzi, na sisi tuko pamoja, tutakupa ushirikiano ili sasa na sisi tuwe na ofisi, pamoja na kukaa miaka mingi bila kuwa na ofisi, mpaka wilaya zilizoanzishwa juzi juzi zina ofisi nzuri, sisi bado tuna ofisi ambazo ni kama madarasa.
Kweli kwanza nianze kumpongeza mwenyekiti wa halmashauri kwa kulisimamia hili jambo vizuri kabisa kabisa. Siku ya leo Kwa kuliendesha baraza vizuri na kuhitimisha jambo hili la ujenzi wa ofisi za halmashauri wilaya ya Ileje. Swala hili lilikuwa linataka kwenda kutugawa madiwani, kuonyesha kuna kati ya madiwani ambao wameshiriki kufanya hili zoezi kwamba ofisi zihamishwe hapa kwenda Isongole, eneo la Ipapa. Kwa kweli wananchi wamekuwa wakitupigia sana kelele, lakini mimi kama diwani nimekuwa nikiwajibu sahihi kwamba hakuna kikao tulichokaa tukatoa maliziano kwamba ofisi zihamishwe ziende Isongole eneo la Ipapa. Lakini baada ya maamuzi haya ya leo la baraza tukufu la madiwani wilaya ya Ileje kusisitiza kwamba wanaomba ofisi ziendelee kubaki hapa, mimi wito wangu pia ni kwa wananchi wa wilaya ya Ileje yote, tushirikiane. Mama Samia ametupa fedha, tujenge, kwa sababu tunalo eneo la kutosha. Hakuna haja kutafuta eneo la ujenzi hapa. Halmashauri tunalo eneo la kutosha na ujenzi.
Sababu zipi sasa zilikuwa zinapelekea kuhamisha?
Hizi tu ni maslahi ya watu binafsi. Mimi naweza nikasema ni maslahi tu ya wataalamu wetu wengine ambao tu nafikiri waliona tu kwa namna yao wao wenyewe, kwa sababu hatuwezi kuanza kuhangaika kutafuta kununua maeneo ya ujenzi wakati maeneo tunayo. Hayo ni maamuzi tu ya watu binafsi, watu wachache ambao waliona lina manufaa, lakini madiwani kwa msimamo wao nafikiri ndio hili maazimio yao ya mwisho kwamba ofisi zijengwe hapa. Wito wangu ni huu: serikali inapokuwa inatoa fedha za miradi, washirikishwe watu wenye maeneo husika, wasijichukulie tu watu mamlaka kwamba si mradi tunaupeleka pale tunaupeleka pale. Wenye mahitaji ni wananchi ambao sasa Mama Samia anawaonea huruma kule aliko, kwamba anatuma miradi iende sehemu husika na mtu mwenye kupindua kupeleka sehemu nyingine. Kwa kweli huyu anakuwa hatutendei haki, anakuwa anatugombanisha sisi na wananchi wetu. Mimi wito wangu ni kwamba fedha ielekezwe eneo husika na isimamiwe ipasavyo kwa muda mfupi bila chenga chenga. Kama leo maamuzi yalivyotolewa, kesho na kesho kutwa tuone ujenzi umeanza.